Msanii Harmonize mkorofi kinoma noma. Msanii huyo ameamua kumtunishia misuli Diamond Platnumz na kumpiga mkwara mzito mara baada ya kuibuka na kusema kwamba yeye ndo msanii namba moja hapa Tanzania anayelipwa mkwanja mkubwa kinoma noma kwenye show ambazo anazifanya. Sasa hiyo imekuja mara baada ya msanii Harmonize kuwepo kule mkoani Kahama ambapo alienda kwenye uzinduzi wa duka la Vunja Bei. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba amepewa mpunga mkubwa sana kwenye show ambayo ameenda kuipiga huko Kahama kwenye uzinduzi wa duka la Vunja Bei. Tunamfahamu kabisa kwamba Vunja Bei ni mfanyabiashara mkubwa wa nguo na biashara zingine ambazo anazifanya hapa Tanzania. Sasa huko ndipo Harmonize alipoamua kuandika ujumbe mzito kupitia Instagram yake. Ni kipi ambacho amekiandika? Ngoja nikupe story kamili. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Harmonize amezua gumzo kubwa na watu mitandaoni wamemuona kama vile anamchokoza Diamond Platnumz, na hiyo imekuja mara baada ya Harmonize kupitia mtandao wake wa Instagram kuposti video ikimuonesha akiwa kule mkoani Kahama anapiga show, alafu mashabiki wamejazana kinoma noma, wengine wakiwa wanafanya fujo wakitaka kumshika Harmonize. Sasa Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram akaandika maneno yaliyosomeka kwamba I made appearance today and show tonight. Sitowaambia nimelipwa kiasi gani, ila tambueni tu nalipwa zaidi ya msanii yeyote kwa sasa. Jasho lote nililolimwaga leo na nitakalolimwaga usiku, all million of dollars, sitogusa hata sentano. Nimemwelekeza bosi wangu Chopa na jembe ni jembe, wanunue mahitaji muhimu kama magodoro, chandarua, chakula, sabuni, maji safi, chumvi, sukari, mashuka, nguo za watoto, vitenge na kanga. Pia moja ya makubaliano yetu na muandaaji Vunja Bei anipatie nguo za kiume zisizopungua 500 ambazo nitazipeleka Hanang kama mwendelezo wa kujenga faraja pamoja na kuziunga mkono jitihada za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Happy Independent Day Tanzania. Tunacheka pamoja, tunalia pamoja. Alafu akamalizia kwa emoji ya bendera ya Tanzania, emoji ya kopa la blue, kopa jeusi, kopa la njano na kopa la kijani. Huo ndio ujumbe ambao Harmonize ameuandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Sasa gumzo limekuwa kubwa kinoma noma kwa sababu hapa amesema kwamba yeye amelipwa pesa nyingi sana na Vunja Bei kwenye show ambayo aliipiga pale mchana, lakini pia atakayoipiga usiku wa leo, na akasema kwamba yeye ndo msanii ambaye analipwa pesa nyingi kuliko wasanii wote wa hapa Tanzania, ila amesema hatutuambia kwamba amelipwa shingapi, lakini akaongeza na kusema kwamba pesa zote hizo ambazo atazipata kwenye show hatogusa hata shilingi 5, atazipeleka kule Hanang ambapo kumetokea maafa ya maporomoko ya udongo wakati mvua inanyesha na kusababisha tope kubwa na kupelekea vifo vya ndugu zetu kutoka kule Hanang visivyopungua watu 85. Kwa hiyo ni watu wengi kinoma noma, na bado watu wengine wanazidi kutafutwa. Kwa hiyo ni janga ambalo limekuwa ni kubwa ile mbaya kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo pesa zote hizo Harmonize amesema kwamba ameongea na mabosi zake, watafanya mchakato waweze kununua vitu ili ziweze kuwasaidia Watanzania wenzetu ambao wanapitia dhuruba ambalo wamepitia, huku akisema kwamba anaunga jitihada za Mama Samia Suluhu Hassan. Sawa, hiyo ndo story ambayo nimekuletea, na mashabiki huko mitandaoni wamelinki huo ujumbe moja kwa moja kwenda kwa Diamond Platnumz. Yani ni kama vile amempiga dongo, kwa sababu mpaka muda huu hapa inasemekana kwamba Diamond Platnumz ndiye anayelipwa pesa nyingi zaidi kwenye show. Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kuibuka na kusema kwamba yeye ndiye anayelipwa mkwanja mkubwa kuliko wote ni kama vile amemtumia ujumbe Diamond Platnumz. Sawa, cha kufanya wewe ni kudondosha maoni yako hapo chini ya comment, uniandikie mtazamo wako, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Cha kufanya ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Kwa wale ambao ungependa kunitumia ujumbe wa moja kwa moja na niwajibu, basi mnaweza kunifuata kwenye akaunti yangu ya Instagram kwa jina hili hili la Timothy Malyi. Nitumie pale ujumbe wako kama wadukuduku na maoni na ushauri, alafu mimi nitakujibu kwa uzuri kabisa. Bye bye.